Dada, mtaje jina mpenzi wako.
Atakuwa
Mike mdomoni.
Jafari.
Jafari. Gari inaingia parking ya Vegas Luxury Hotel. Mpaka dada afike tufanye challenge ndo apewe gari. Akimtaja mshikaji kutoka Marekani.
Jomba ishapata mic tayari.
Mic yako iko poa?
Hii hapa.
Poa mjomba.
Atatoboa, mimi nina imani.
Atatoboa.
Uwe mtoto anapewa vitu kama hivi. Mwamba anatuma madolari anashindwaje kutoboa?
Na mwamba anasema ana hela.
Ana hela. Anakwambia hela sio shida zake. Ah, mimi nina imani dada anatoboa.
Mimi nasubiria simu ya dada hapa, nasubiria simu ya dada.
Dada hajafika tu. Yeah. Bwana hii.
Bana, dada anapiga simu, huyu hapa.
We.
Dada anapiga simu, huyu hapa. Dada yetu anapiga simu. Atakubali kuja Vegas? Akija Vegas je, atashawishika? Gari kwa ajili yake jamani. Dada mtulivu. Huyu hapa anapokea simu. Dereva zima, zima baba, zima. Zima baba, niongee na dada. Naongea na dada huyu hapa. Huyu hapa.
Hello.
Hello.
Habari?
Salama.
Nipo mpakani.
Oh, umetumia usafiri gani?
Nimekuja na Bolt.
Ah, mbona kama umesimama kuna foleni?
Eh, nilikuwa nimefika nimekupigia ile nikwambia nimeshafika hapa.
Ah, basi sawa. Ukifika tu count nani pale counter tena reception. Waambie mimi ni mgeni wa Mr. Joram. Watakuonesha chumba nilichopo afu ukifika tutaongea.
Okay, sawa.
Sawa, usio na wasiwasi eh? Hauna tatizo lolote la kifedha?
Haya. Hapana, sina.
Sawa, basi hamna shida. Mimi niko na rafiki yangu hapa Mr. Mark ambaye pia ni mshirika wangu wa kampuni yangu ya madini. Nimemwambia kuna mfanyakazi nakuja kuongea naye, akakulizia naye, kwa hiyo hamna shida.
Okay, sawa.
Sawa.
Haya.
Mr.
Samaki huo ndo mimi.
Mark hilo, Mr. Mark ndio wewe hapo, Mr. Mark wa mchongo. Je, atakubali? Wewe kazi yako utakuwa kuwadi kumshawishi anikubali mimi.
Kwa sababu wewe mzee wa migodi.
Wewe mzee wa migodi. Mtazamaji, tunaingia ndani Vegas Luxury Hotel. Tunaenda ndani. Je, dada akiingia atakubali?
Atajizi.
Sasa bosi, ndo tunaingia ndani sasa. Kwa hiyo naona unatakiwa uwepo, kwa hiyo twende ndani, hamna shida.
Twende ndani mkuu.
Yeah. Ndo tuna book room pale kwa ajili ya kuingia, maana amesema ipo mpakani ya gari, tumepaki vizuri.
Gari imepaki vizuri. Okay. Gari imepaki vizuri, iko sehemu salama, uongo?
Tumepaki kule parking kabisa ya Vegas Hotel.
Yeah, sure. And I've got my things here.
Sawa, hizi ndo kadi.
Kila kitu, documents zote.
Sawa. Sawa boss, sawa.
Trust that.
Namwamini. Mimi mwenyewe bosi namwambia huyo.
Habari brother. Habari dada.
Anatoboa.
Pole na majukumu. Na salama. Habari brother. Tunahitaji room ya juu lakini front floor.
Fourth, fourth.
Asante sana.
Kimarekani, Kimarekani.
Kazi nzuri sana.
Sure.
Asante sana. Haya.
Thank you.
Mtazamaji, tupo na dada hapa reception, mhudumu bora kabisa hapa Vegas Luxury Hotel.
Na ni mrembo pia.
Twende tukaone nini kitatokea. Dada, labda mimi nina swali kwa upande wako. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Umewahi kununuliwa gari?
Gari? Hapana.
Ikitokea mtu anakununulia gari utamchukuliaje kwenye maisha yako?
Nitashukuru tu.
Kuna huyu jamaa, huyu brother bosi wetu amemnunulia mpenzi wake gari jipya.
Tajiri kabisa.
Na amekuja hapa lengo lake tufanye challenge zetu ze. Unamshauri nini? Labda una neno gani la kumwambia?
Nimpe pongezi kwa kuwa na mapenzi ya dhati.
Hayo mapenzi ya dhati.
Yeah.
Sure.
Basi sawa, asante sana.
Ametoa kitu cha thamani.
Haya bwana, hiyo ni Vegas Luxury Hotel.
Hoteli. Hoteli imenyooka kabisa.
Tunaenda tuone nini kitatokea.
Let's do it, bro.
Nadhani utakuwa karibu sana.
You are most welcome. Jomba Kiingereza iko.
Mbona kama tai wake. Karibu sana boss, karibu.
Here's the room.
Yeah.
Boss, karibu kae hapa boss. Karibu kae hapa. Sisi tukae hapo kwenye sofa pia. Kwenye sofa, kwenye sofa.
Sofa. Tutatosha hapa?
Tunatosha.
Tatu.
Tunatosha, tunatosha.
Sio tungekuongezea.
Tunatosha tu.
Ah, okay.
Joto kali, eh? Mtazamaji, tupo na huyu jamaa yetu hapa, ndugu yetu. Boss bwana, karibu sana. Na hapa ndo ile Vegas Hotel ambayo wale unaona anafanyia challenge. Eh. Unaijua?
Naijua.
Unaonaga?
Hotel nishakuona nao unafanyia challenge.
Sawa.
Yeah, actually ni the same same place ambapo nilikuwa nataka kweli tufanye hiyo kama akija kweli. Bro, I believe you kwamba kweli unafanya kitu cha ukweli. Yeah.
Akuona unaga cha uongo?
Ah, siku nilikuwa siamini, nataka leo ni prove.
Nataka uprove.
Hamna shida.
Ni prove.
Sana.
Mtazamaji wangu, joto kali eh?
Prove.
Kwa hiyo navua kidogo sweta ili joto ni kali sana.
Nice.
AC nimewasha.
Yeah, la bila.
AC nimewasha ile pale. Ila tu unajua nilivaa nguo nyingi. Aliniambia yupo mpakani.
Tosha amekimbia.
Yeah.
Aliniambia yupo mpakani, tunasubiria nipigie hapo.
Afu yuko na boda boda, atafika sasa hivi.
Sawa. Nifungue mapazia basi. Mtazamaji, tunasubiri dada simu yake. Aliniambia yuko mpakani, tunangoja afike. Ishu kubwa, akifika hapa atatongozwa. Akishatongozwa, akikubali, manake atakuwa amefeli challenge. Akifaulu itakuwa moja kwa moja ameshinda challenge. Na brother yuko brother, kwa hiyo akifika utaingia tu hapo toilet, kameramani wetu watajificha pale, kuna sehemu pale watalala chini pale. Tuna uwezo wa kuzinani kamera zetu pale, then sisi tutaongea naye.
Au hata ukikaa nje kwa dirishani.
Brother utakaa nje dirishani. Ah, brother akae toilet.
Akae toilet, cameraman.
Kameramani watakaa dirishani.
Of course.
Tuone nini kitatokea.
Acha tusubiri simu yake.
Nasubiri simu yake. Mtazamaji, dada anapiga, bila shaka amefika. Amefika?
I don't believe.
Hello?
Halo.
Nimeshafika.
Umefika?
Ndio.
Upo sehemu gani?
Nimefika, niko getini.
Getini.
Ndio.
Amefika bwana.
Getini, umevaaje?
No,
Kameramani njoo, kameramani, kameramani.
Nimevaa short jeans na blouse nyeusi.
Wewe tulia, tulia, atakuona.
Short jeans na blouse nyeusi, mbona mimi sikuoni? Usigeuze geuze hivyo Beni.
Nimefika, niko getini hapa hotelini Vegas.
Ah, nimekuona umevaa ni kama jeans fulani hivi.
Yes.
Ah, basi sasa ingia hapo reception, waambie mimi ni mgeni wa Joram, alafu njoo chumba namba 404 huku floor ya 4 juu.
Cameraman, zoom.
Sawa, 404.
Ya na 404.
Okay, sawa.
Umeiona reception? Mtazamaji amekata, dada yule pale anakuja. Je, gari ile ameipita pale pasipo kujua ile ni gari iliandaliwa kwa ajili yake. Anapiga tena.
Anapiga tena.
Anapiga tena. Halo? Halo?
Hello?
Umefika reception?
Ndio.
Wamekuelekeza?
Ndio.
Ah, njoo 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 njoo, usijali.
Haya, sawa.
Pole pole, naona unapanda ngazi, pole.
Asante.
Usijali, pole pole. Basi sawa, nakata afu utanikuta.
Sawa.
Sasa sikia, ile nini kule nyuma kule kwa kama au hata humu fresh.
Hey. Afu yule si ulimwambia upo na mimi?
Nilimwambia nipo na wewe.
Eh. Ulimwambia uko na rafiki yako Mr. Nani?
Ah, sasa unajua nini? Ili nipate njia nzuri ya kumshawishi niwe peke yangu. Tukiwa wawili anaweza akaona jau. Niwe peke yangu. Afu mimi nitawaambia nyinyi muda wa kutoka. Sasa wewe usitoke. Yaani wewe usitoke kabisa. Oya, huyu asitoke kabisa.
Huyu hatoki.
Huyu brother asitoke.
Hatoki.
Mtazamaji, dada anapanda ngazi anakuja. Je, Pesa ina nafasi ya kuharibu mapenzi ya kweli kati yako wewe na huyo mpenzi wako hapa ambaye mmekaa mnaniangalia. Mimi naitwa Ivan Oneseven. Wanaitwa Elabet. Mkeka ni wako, odds ni zetu. Nakuja. Nakuja. Tukae hapa sijui. Tukae hapa. Karibu sana. Mambo, umependeza. Ndo Sara. Ah, bana, mimi ndo ambaye nikosea kutuma ule muamala. Nilikuwa nawatumia huko ndugu zangu huko wafanye shopping. Unajua weekend kesho.
Yes.
Ila sio mbaya, kitu kidogo. Mimi unaweza kaniona kama kijana mdogo. Najishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini Mererani Arusha. Lakini waga kila mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi nakuja Dar es Salaam kwa mapumziko. Si unajua maisha ya ujana, hata kama unafanya kazi lazima sometimes uenjoy. Sasa nilikwambia swala zima la kwamba kuna kazi. Usema unaishi Mikocheni. Una kazi hiyo?
Ndio.
Sasa ulitaka uache hiyo kazi au? Maana hii ilikuwa inahitaji mtu ambaye hana kazi.
Kwa sababu uliniambia unahitaji wafanyakazi, nikaona tu maslahi
Maslahi huko wanakulipa shilingi ngapi?
na utamaduni
Laki ngapi kwa mwezi?
500,000.
500,000 kwa mwezi. Sasa 500,000 mbona ni hela ndogo sana.
Mshahara huku usikiliza ndio ukaniambia kwamba pia unahitaji wafanyakazi.
500,000 ni pesa ndogo sana. Matumizi yako labda kwa mwezi, kusema kusuka, pango, kila kitu anakuwa shilingi ngapi?
Yanaweza kuzidi hiyo 500,000 kwa sababu unajua sisi ni wasichana, sitegemei tu huo mshahara wangu. Kwa hiyo maisha yangu ya mwezi ni zaidi ya hiyo 500,000 mara mbili.
Sawa. Kwa hiyo unaishi mwenyewe?
Ndio.
Umepanga. Umepanga nyumba au chumba? Upande. Sasa kuna haja ya kubadilisha maisha yako. Wewe unatakiwa uishi nyumba nzima. Una wadogo zako? Sasa wadogo zako ndio umri wako kuwasaidia. Kwa hiyo unatakiwa upange nyumba nzima, uwe na wadogo zako unaishi nao. Sijui umenielewa. Unatakiwa uwe usio unafanya kazi ya kuajiriwa, na kama unaajiriwa iwe tu part time, na utakiwa kulipa 500,000, 1,500,000 hadi 2,000,000 kwa mwezi. Lakini unatakiwa uwe na biashara zako wewe kama wewe. So sasa hivi wadada wenzako maduka wanauza maduka ya nguo na vitu vingine kama hivyo, na maisha yanaendelea. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishiwe maisha. Maisha unaoishi nadhani sio mazuri. Sasa sikia bana, mimi ingawa ni swala la kazi, lakini nimekuona hivyo nimetokewa sana kuvutiwa na wewe. Na kuvutiwa kwangu na wewe haimaanishi kwamba nataka tu ni uwe sehemu ya maisha yangu, hapana. Nataka nikubadilishie maisha. Unaweza kaniona kama naonekana kama mdogo, ila mimi ni kijana ambaye nina future ya kupata mtu ambaye nitamfanya awe superwoman. Labda unaonaje? Yaani usiwe na wasiwasi.
Kiukweli ndo kwanza tunafahamiana. Isitoshe mimi nilikuja ili tuongee hayo masuala ya kazi uliokuwa
Sasa masuala ya kazi itaongea, usiwe na wasiwasi. Mbona muda upo? Masuala ya kazi itaongea. Yaani umeona mfano hii saa yangu? Hii yote ni dhahabu, madini tu. Sasa hivi vitu kama utakiwa uvae wewe, unavaa. Kwa hiyo mimi nina mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba nabadilisha maisha yako. Eh? Au unasemaje? Eh?
Kiukweli hapa sijisikii huru
Hapa ujisikii huru kwa ajili gani jamani?
Mazingira ya chumbani na ndio kwanza tunafahamiana.
Ah, sasa mazingira ya chumbani ndio kwanza tunafahamiana. Wewe mtu mzima bwana, sio hivyo. Mbona unaniangusha? Unataka shilingi ngapi?
Kweli mimi mtu mzima hapa na sihitaji kiasi chochote cha pesa kwa sasa hivi, lakini ili tuongee vizuri nikuelewe na mimi mwenyewe nijisikie huru, tukae nje.
Kwa hapo ujisikii huru. Tukienda nje utajisikia huru.
Ndio.
Usiwe hivyo bwana. Tuongee hapa hapa tumalizane.
Hapana, siwezi kukaa huku ndani.
Wewe una umri gani?
Miaka 22.
Unaona kabisa, yaani unatakiwa uwe na maisha mazuri kabisa. Twende tukokaa hapa, hamna shida. Au tukae pale kitandani.
Ah, hapana.
Ah, sio hivyo.
Hapo nimeona nje kuna mazingira mazuri, tunaweza kukaa, kuna viti, kuna meza, kuna upepo mzuri.
Kwa unataka tukakae nje?
Yes.
Kwani una mpenzi?
Tutaweza kuenda kuongelea huko nje.
Tukaongelee huko huko. Sawa, twende ba. Tunataka tukaongelee nje ba. Hamna shida. Ah, simu yangu. Nakuja. Ameomba tukaongelee nje sasa.
Nje nje.
Na makameramani wapo kule.
Wale si wanakuja nyuma.
Sasa huyu blaza itakuwa sasa sikia. Wewe si mimi na nyinyi tuendelee na makameramani. Sijui umenipata.
Kuja.
Chini. Eh? Sasa kuja
Lenge.
kameramani, twendeni.
Mbona sasa unanirekodi?
Ah, hamna.
Ah, hapana bwana, sijui mambo hayo.
Sikia, sikia, sikia.
Sasa kamera za nini huku?
Ah, sikia. Ah, wote nilikuwa nao.
Na walikuwepo.
Walikuwepo.
Hayo mambo sio
Sikia sasa nikwambia, sio hivyo, nisikilize.
sio vizuri.
Ah, sikia sasa.
Mimi na ndugu zangu pia wataniona hapo kwenye mazingira kama haya jamani.
Ah, sawa. Sikia, sio hivyo.
Wewe mbona hujaniambia tangia mwanzo?
Mimi nina jambo kubwa kwa ajili yako.
Dada sikiliza, dada.
Dada, sikiliza basi, sikiliza.
Hapana, wewe hujafanya vizuri.
Ndio sijafanya vizuri sana.
Tusamee kwanza, tusamee kwanza. Kwa kuto kukushirikisha.
Sikia dada.
Hapana kaka, mimi nimekuamini lakini hukuniambia hizi habari za kamera.
Sawa, basi hamna shida, unisikilize.
Mambo gani hayo?
Ah, unisikilize dadangu. Mimi bwana
Sasa nikusikilize vipi? Ukiniambia tangia mwanzo kwenye simu.
nisikilize basi dadangu, sio hivyo. Sikia nikwambie.
Sasa una maana gani kunirekodi kama hivi na kumbe kuna watu?
Sio hivyo sasa basi nisikilize basi dadangu. Sikia dada, nisikilize dada. Dada wewe dada.
Sikiliza, wewe sikiliza.
Sikia dada, nisikilize.
Sikujua hivyo.
Ah, sio hivyo. Yaani ipoje?
Ndio dada sikiliza.
Dada.
Hapana bwana, sio vizuri.
Dada sikia.
Tunaongea dada, tunaongea.
Sasa dada, unisikilize basi. Nisikilize.
Hayo mambo ya kamera ilitakiwa kwanza tuelewane mimi na wewe, uniambie kama kuna kamera.
Sikia basi sasa
Sasa kwa nini uje unirekodi na mimi mwenyewe sijui kama kuna kitu kama hicho?
nisikilize. Mimi naitwa Ivan, ni content creator. Nipo hapa, nina zawadi yangu kubwa ambayo nimeagizwa kukupatia. Na hii ilikuwa tu ni sehemu ya challenge yetu ambayo umefanikiwa. Sasa kwa nini? Hebu twende chini hapa. Twende chini hapa. Twende chini. Cameraman twende.
Lakini kufanya nini mambo hayo mambo?
Hamna.
Lakini tumeshakueleza kwamba
Kuja mwanzo
Ah, usio na wasiwasi. Yaani kuna zawadi yako kubwa hapo chini. Huku huku. Eh? Usio dada, si mbona hivyo dada?
tusamee sisi, tusamee bure.
Dada umesikia? Dada.
Mambo siku kurekodiana ni mabaya kama kitu gani? Wewe tangia mwanzo kwenye simu hujaniambia kama kuna challenge gani sasa?
Hamna dada. Ah, sio hivyo dada, sio hivyo.
Challenge inahusu kitu gani?
Ah, sikia dada, kuna zawadi yako kubwa.
Mimi nimekuamini sana kaka yangu, nimekuja hadi huko hotelini kwa ajili yako.
Hapa twende.
Alafu nakuja huku kweli kumbe unanirekodi.
Sio. Ah, sio hivyo dada, sio hivyo. Yaani umesikia dada?
Mimi sijapenda hiyo.
Oneseven.
Eh.
Hebu muelezee vizuri.
Sikia dada, mimi nimepewa zawadi yako nikupatie, nikuletee. Twende hapo chini, njoo uione, njoo uione. Njoo.
Lakini dada usituchukulie vibaya. Tafadhali tunakuomba samahani. Sawa. Samahani dada.
Njoo dada, kweli kabisa mimi ni serious, kuna zawadi yako, njoo.
Twende usiogope.
Hii ni zawadi yako. Eh. Kweli zawadi yako. Sasa nini? Mtazamaji, dada anafurahi kinoma. Hii ni zawadi yako.
Hapana, hata siwezi kuamini kwa kweli.
Kweli, hii ni zawadi yako.
Kwa sababu ya kurekodi.
Eh? Sio sababu ya kurekodi.
Hiyo ndio kilitufanya sisi turekodi. Ah, dada anafurahi kinoma. Ajui kuna kivumbi. Wapiga hodi kidogo. Kuna kivumbi.
Unajisikiaje kwa sasa?
Wow, siamini hata jamani, siamini, siamini, siamini mimi.
Uamini?
Wow, jamani, I'm so happy.
Ah, unajisikiaje? Unajisikiaje bwana?
Nimefurahi sana.
Umefurahi? Gari yako hii hapa.
Yeah, gari nzuri.
Eh? Njoo, njoo sasa njoo.
Gari nzuri sana.
Hii hapa. Kaa hapo. Mtazamaji, dada huyu hapa. A new dada kutoka bila mafuta huko karuka. A new driver in town.
Wow. Oh.
New driver?
New driver in town.
Town.
A new driver in town 17.
Wow.
Dada. Umefurahi sana kwa kweli.
Sana nimefurahi. I'm so happy jamani.
Sasa dada njoo kwa hapa hivi.
Njoo sasa, njoo. Usifurahi sana.
Sawa.
Nimefurahi.
Dada, hiyo ndio sababu ya sisi kurekodi. Kwa unaweza kusimama hapa, mutani tukasimama hapa dada katikati. Kitu cha kwanza dada yangu, umejisikiaje?
Nzuri. Nimeipenda gari ni nzuri na sikujua kama kuna surprise kama hii.
Sawa. Sawa, surprise.
Wow.
Unajua hii surprise amekufanyia nani?
Probably atakuwa baby wangu.
Baby wako. Aha! Wow, amepatia. Anasema bila shaka hii surprise itakuwa amefanywa na baby wake.
Alo.
Hongera sana.
Thank you.
Sasa dada, ipo hivi. Kuna jamaa ambaye sisi ndo alituagiza tukufanyie challenge, lakini mbali na hivyo aliomba umtaje. Umtaje wewe ni nani ambaye unaamini amekununulia gari, na sio kwamba yupo mbali, yupo hapa hapa. Je, ni nani mpenzi wako ambaye unaamini amekununulia gari?
Yaani wala hayupo mbali.
Yaani una wapenzi wangapi? Mmoja. Una wapenzi wangapi? Mmoja.
Atakuwa mmoja.
Eh? Mmoja. Kabisa. Una uhakika una mpenzi mmoja?
Ndio.
Kabisa. Basi mtaje jina tumalize. Gari yako hii hapo. Hiyo gari imetaje kwa ajili yako.
Alo, nilikwambia hii kazi itakuwa rahisi kabisa, ukapinga.
Sawa, dada mtaje jina mpenzi wako.
Atakuwa
Mike mdomoni.
Jafari.
Jafari. Jafari. Mpenzi wako anaitwa Jafari.
Jeff.
Anaishi Dar es Salaam hapo.
Ndio.
Ah. Dada. Ndio jina lake Jafari?
Nilikuwa na matumaini na wewe ila
Kweli atakuwa Jafari.
Ah, sasa
kaka
mtazamaji anasema Jafari, mpenzi wake anaitwa Jafari. Ah. Mtaje mwingine dada. Huyo sio.
Kweli.
wa wewe Jafari si
Huyo mpenzi wako mimi nakusaidia. Unafikisha naye miaka 5 kwenye mahusiano yenu.
tano. Yaani hii ni anniversary kwanza kwamba
Anniversary, yani amekununulia zawadi kwa ajili ya anniversary ya miaka 5. Mpenzi wako yupi ambaye unafikisha naye anniversary ya miaka 5 ambaye pia ndo amekununulia gari? Unaweza kumtaja? Nimekusaidia, nimekupa kodi, umefikisha naye miaka 5. Nani?
kodi muhimu hii.
Mliofikisha naye mitano.
Tano tu, mitano tu.
Mike mdomoni kaka.
Laurent.
Laurent.
Yes.
Kai, kai.
Ah, inawezekana umepatia, usio na wasiwasi dada.
Kaka, asubiri tumpe last chance.
Tumpigie jamaa au? Ah, tumpigie tu jamaa aje.
No, mimi sikiliza, nakuomba. Mimi hapa nakuomba. Si unaniheshimu kaka? Mimi si mwanao. Tumpe last chance. Ataje jina moja tu la mwisho. Huenda akapatia.
Sawa poa dada, umekosea na huyo sio Laurent, haitwi Laurent. Mtaje anaitwa nani?
Hii ni last chance, golden chance never come twice.
Hii ni nafasi ya mwisho.
Gari dada. Emfikiria kwa makini. Mnafikisha miaka 5 gari dada.
Hii hapa gari kweli hii gari yako dada, hii gari yako.
Si umekaa hadi kwenye kiti.
Hii gari yako. Au basi tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja dada. Fumba macho, mfumbe macho dada, mfumbe macho. Mfumbe macho. Mfumbe vizuri kaka, ukila rushwa mimi na wewe.
Kaka aone. Rushwa.
Bosi, bosi, bosi. Ah. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Bosi, ngoja kwanza. Sikia, sikia dada, mtaje dada.
Yupo hapa, hata perfume yake unawezekana ukaona hiyo.
Dada mtaje jina lake nani?
Yupo hapa.
Okay. Huyo atakuwa Peter.
Hata God have mercy upon yule.
God have mercy upon us.
Ah, msigombane, msigombane. Kaka,
Doni, Doni.
Ah, sio hivyo, usifanye hivyo brother.
Doni, Doni.
No, si ulinunua gari kwa ajili yake brother. Brother, koti lako. Brother. Brother, brother, sikia, brother. Brother.
Baby, no.
Oa brother.
Baby, please come and talk to me.
Oa. Eh, brother, sasa hela yangu hujanilipa. Oa bro.
Umemshika haja to.
Eh, oa brother.
Wa Doni.
Oa, Doni.
Marekani.
Oa.
Wewe.
Oa Doni. Oa kaka. Oa, oa, oa. Hivyo mwanangu, usifanye hivyo. Eh? Dada, njoo sasa, dada,
Doni, Doni, Doni.
Mambo ya kidwanzi haya, mambo gani? Mwanamke unampenda, unamhudumia, unafanya kila kitu hapa anaita. Sikia, Ivan. Watachekea na macho.
Sikia brother, mzee brother, ngoja sasa brother. Brother, sikia nisikilize brother. Brother.
Achana leo.
Brother.
Oa hapa hadi tai. Au tai from Marekani mimi nitavaa.
Oa brother.
Oh, sishike bana.
Please, naomba unisamehe baby.
Sikia.
Kwa kama ni hivyo, mimi sijajua kama umesharudi. Tafadhali baby. No baby.
Ah, yo, ai. Brother.
Please. Baby. Baby.
Oa brother, oa.
Ivan wewe.
Oa. Oa, usimfanyie hivyo dada huyu.
Oa Doni.
Oa, sikia kaka, sugari ulinunua kwa ajili yake hilo. Oa, Doni. Doni.
Doni.
Oa, Doni. Oa, gari ulinunua kwa ajili yake hilo kaka. Kaka, gari ulinunua kwa ajili yake. Kaka, mbona hivyo? Oa, Doni. Doni. Oa, oa.
Document ameacha.
Oa, kaka, gari ulinunua kwa ajili yake kaka.
Usende sana wewe.
Oa, oa kaka.